Barabara ilikuwa imefungwa, hizi zote ni stones zimewekwa kwa barabara. Waandamanaji walikuwa wamejaa huku.
Jina naitwa Kinyanjui aka Wanoe, mimi ndio chairman wa bodaboda Nakuru East. Kutoka asubuhi kulikuwa maandamano na ilikuwa peaceful, lakini baada ya masaa 2 kukawa na goons ambayo walikuja hapa. Ni Barnabas ndio walianza kuanza kuriot na kuchoma, na pia wakaenda kwa maduka kuweza kuchoma, na kufikia kitu saa 6 hivi, saa 7 ndio waliamua kwenda kuiba Stage Mart na duka zingine, Ransimpo hotel iko pale chini na Wine Spirit ambayo iko hapa chini, wakapora. Hata saa hizi kufikia saa hii saa 11 ndio wamemaliza hiyo kazi, na watu wengi wamepora hizi vitu nyingi sana. Ningeomba tu wa Kenya tusiharibu Kenya. Mi Kenya nimeona leo, hata singetaka irudi tena. Afadhali tufanye maandamano ya amani na tuende manyumbani, sababu hata message yenye we are pass, sababu hata ile message tuna pass kwa government, ile message tuna pass kwa government inaweza kuwa ni bure, kwa sababu tunaharibu tauni yetu na tunaharibu kazi ambayo tunafanya. So ningeomba wa Kenya kama ni maandamano wafanye maandamano na amani, na wenye wana haya magoons waachana na hiyo mambo, kwa sababu wanakuja kuharibu tauni yetu na ni vibaya sana. Na ningeomba hivi, hii mambo si watu wakae chini ili wasuluhishe na Kenya yetu tuwe bora, kwa sababu vile tunaelekea siku nzuri. Mimi naona siku
Pia hapa naona kuna vitu ambazo ziko hapa. Unaweza tueleza mbona ziko hapa?
Hizi vitu tu, ni watu walikuwa wamepora Stage Mart na zile maduka ziko huko nyuma. Zaidi tuliona wamepora zaidi, tukaona ya kwamba ni tauni yetu wanaharibu. Nikaweza ku advise vijana ambaye tuko nao wa tauni hii, sababu hao ni wageni ambao wanapora, tuweze kurescue hiyo vitu. Na ndio unaona hizi vitu tumerescue kadhaa, kuna TV, kuna baiskeli na kuna vitu zingine za kupika mandazi, mikate na mavuri, sababu Kenya walikuwa wanaiba, wako wanaiba ati na ile mtu ajifaidi, ni kama kuharibu. So nimeona kitu kibaya na singetaka hata Wakenya warudie hivyo, afadhali wafanye vitu zingine, lakini vile wanakuiba na nini, hiyo ni kuharibu, wanaharibu town yetu na tuna kesho. Na naona nasema hivi, hiyo supermarket ya Stage Mart imeporwa yote. Kuna my sisters and brothers ambayo wanafanya kazi hapo, wajalipo mshahara, mshahara wanalipagwa tarehe 10. Sasa saa hii wana mshahara, walipi nyumba, watoto wao wasomi. Sasa unaona ni hasara, na especially wale wako within us, hakuna mahali pengine sasa ya kwenda shopping kupata vitu ambaye wanahitaji. So ni sisi tunaharibu area ya kwetu, town yetu. Afadhali hii vitu ikome, tufanye maandamano ya amani na turudi nyumbani. Na hiyo
Kwa majina naitwa Mary Wanjera na mimi ni mwombezi na pasta mkazi wa Nakuru, na pia nimekuja kufanya huduma mahali hapa town leo, hata mimi pia kulinda nchi yangu kwa sababu mimi ni mzalendo. Town ya Nakuru leo iko na amani na tunatangaza kuna amani na kutakuwa na amani. Na jambo moja tu ni kuomba Wanakenya kwamba wacha tupende taifa letu, tusichome nchi yetu, tuimalize tafadhali wa Kenya. Na serikali yetu tafadhali, these boys are just asking for, hao watoto wanauliza tu dialogue. Naomba tu waweze kukaa nao, waongee nao. Serikali yetu, kitu yenye tunaomba tu msikilize wa Kenya tafadhali. Tusiwachilie taifa letu liende katika ruins, tusiachilie taifa letu liishe. Sisi kitu yenye tunaomba kama wamama, kenye tunaomba kama kanisa ni amani tu, watu wakae chini waongee, waelewane. Serikali kaeni chini msikilize kilio cha watu ambao waliwachagua. Hauwezi kuwa unaongoza watu wenye wanalia na wewe umekaa huko juu unacheka. Tafadhali rudini chini, mkae pamoja, muongee, tusione tena maafa ya watoto wetu. Tumechoka, tumelia wamama ya kutosha.
Tumechoka kuona watoto wetu hatima zao zikikatizwa na hao ndio wanatakana watuuzike. Tafadhali serikali, sikilizeni watoto wetu wanasema nini. Hawa ni watoto wa hii taifa, wanafaa kupewa sikio wasikie. Na watoto wetu pia, tafadhalini, mnapopewa nafasi, wacheni kutusi wakubwa wenyu, wacheni kutusi viongozi, kaeni chini nao, mlete shida zenyu kwa meza. Wengine tuko kwa street na hata tujui tunapigania nini, tunapigana tu. Tafadhali tujue kitu yenye tunataka, let us go on the table and the government tuweze kufanya dialogue. That is the only way out in Kenya. But we declare peace in this country. We declare there will be no more bloodshed. Tunataka kuona the Kenya that was, yenye ilikuweko kama nchi ya amani, upendo na umoja. Tunatamani kuona hiyo Kenya yetu ikirudi, na tunajua Mungu ataturudishia hiyo Kenya. Sawa, asante sana.
Kwa majina naitwa Mwangi Muraya wa Nyambugi. Mimi ni mwanachama wa Nakuru Human Rights Defenders Network, ambao lengo letu ni kuona ya kwamba haki za kibinadamu zinaweza kuheshimika, iwe ni mtu ambaye anafanya kama kazi kwa serikali ama mwananchi wa kawaida, wote tunasema lazima tuweze kuzingatia haki za kibinadamu. Leo nimeweza kutembea katika mji wetu wa Nakuru na vile ambavyo nimeona zaidi ya asilimia 95 ya biashara zote zimeweza kufungwa, lakini asilimia 5 ndio wamefungua, na wale wengi wamefungua, aidha mlango wamefungua nusu ama kuna dirisha zingine ambazo hawajaweza kufungua. Lile jambo ambalo ningeweza ni kusema askari wako wengi hapa, wamevaa maderaya ya kuweza kupambana na maandamano. Ukitembea katika maeneo mengine kumeweza kuwekwa roadblocks. Nimepitia pale kanisa la Catholic Christ the King, pale kuna roadblock ambayo imewekwa na maaskari, na mtu yeyote ambaye amekuja amebebana na pikipiki, mwenye abiria anaambiwa ashuke chini atembee mguu. Hivyo ndivyo kulivyo katika. Pia nimeweza kuona biashara nyingi za magari, ni watu wachache sana ambao wako hapa, na kuna hali ambayo tu ni kama tu wasiwasi tu hivi, hakuna biashara kubwa ambazo zinaweza kupatikana hapa. Na mimi nikiwa kama mwanaharakati, jambo hili linanikumbusha mwaka wa 1990, na tunaelewa ya kwamba sababu ya Wakenya kuweza kutokea kwa barabara siku hiyo ya Saba Saba 1990 ni kwamba taifa letu lilikuwa tu na redio moja, na hiyo redio ilikuwa ni mdomo wa serikali ambayo ilikuwa wakati huo ya KANU, ambayo ilikuwa ni ya kidhulma. Pia vile vile katiba ambayo tulikuwa nayo, kwa mfano wageni kama wanaweza kuja kwako wapita watano, lazima ungeenda kumwambia bwana chief kwamba kwangu kuna wageni. Lau sio hivyo, kama ungeweza kumwelezea, ungeweza kuhukumiwa ya kwamba kushukiwa ya kwamba unataka kuipindua serikali. Pia vile vile wakati huo ili uweze kuwa na redio lazima hiyo redio ingekuwa na license. Haungeweza, na ilikuwa inakatwa kwa mara moja kwa mwaka na ni kwa pesa mingi. Na kama hujakata, serikali ya wakati huo ilikuwa na magoons ambao walikuwa wanaitwa YK92, yani Youth for KANU 92. Walikuwa wanakuja kwa manyumba, kama huna hiyo license wanabeba redio yako. Pia vile vile kama baiskeli yako hujakatia license, au magoons wanaibeba, au magoons wa YK92. Pia katika mji huu wetu wa Nakuru, gari yoyote ya abiria ambayo ilikuwa inaingia, au magoons wa YK92 lazima ungewalipa 20 shillings. Pale kwa uwanja wa Zubedi, huo uwanja ulikuwa umepewa goons wa YK92, ambapo kairia kadogo kila mtu alikuwa analipishwa shilingi 10 kuweka biashara yako kama ni ya mtumba, kumaanisha kwamba walikuwa wanatoa maelfu na maelfu ya pesa. Katika nyuma yetu hapa kuna jumba ambalo walikuwa wamepewa linaitwa KANU House. Hapo mwananchi angeshukiwa kwa chochote, ulikuwa unatolewa viatu, unapigwa na miti ya jembe, unapata ya kwamba kuna pasi wako nayo, unapigwa na pasi mgongo. Tulikuwa tunaogopa YK92 kuliko polisi. Na polisi walipokuwa wanaona YK wameingia pahali, wao walikuwa wanatoroka wakiwa na bunduki, wanawacha hawa wakora wafanye kazi wakiwa na miti ya jembe na nyahunyo ama mijeledi. Na ni huzuni kubwa sana kwa sababu ni kama nchi inaelekea pahali hapo. Na naweza nikasema 1990 watu wa Nakuru, kwa sababu Nakuru ndio moyo wa Kenya. We are the face of this nation. Watu wa kwanza kusema wataenda State House na wakaweza kuenda ni watu wa Nakuru, na waliweza kuingia hiyo Saturday mpaka huko State House. Kwa hivyo sio jambo geni ambalo unasikia vijana wamevamia bunge ama wanasema wataenda State House. Ni jambo ambalo lilikuwepo. Lile jambo ambalo ningemshauri Rais Ruto ni kwamba tuko na katiba. Tuliona Bwana Kibaki alirithi katiba ambayo ilikuwa ni ya kidikteta, katiba ambayo ilikuwa imemtaja rais zaidi ya mara 50, na kila mara inamtaja rais inampatia nguvu, ikamfanya kama Mungu wa nchi hii.
Lakini licha ya kuwa na katiba hiyo ya kidikteta, kwa sababu Kibaki alikuwa ni mtu ambaye anaamini Kenya, ni mtu ambaye alikuwa ni mzalendo, ni mtu ambaye alikuwa na maono. Alishirikiana na Wakenya wakakuja pamoja, tukaandika hii katiba ambayo tuko nayo, Constitution of Kenya 2010. Na hii katiba haijaandikwa na wino, hii katiba imeandikwa na damu, hii katiba imeandikwa na machozi, hii katiba imeandikwa na kilio. Hii katiba watu wengi wako katika makaburi kwa sababu ya kuitetea. Na tunaona Kibaki aliweza kuongoza vizuri na katiba ya kidikteta mpaka tuko na katiba ambayo inasifiwa dunia mzima, ndio one of the best progressive constitutions in the world. Taifa la Kenya shida yake ni moja. Watu ambao wamekalia viti vya uongozi ni watu ambao hawana imani na taifa hili, ni watu ambao sio wazalendo, ni watu ambao hawaamini katika hii katiba, ni watu ambao wanaikiuka kwa kila njia, ni watu ambao wanafanya mapinduzi ya kikatiba, constitution coup, wanapindua hii katiba. Na ndio unaona vijana wameweza kutokea kwa wingi kusema ya kwamba katiba iweze kusimama. Bwana Ruto, ningekuomba hivi, wewe ni rais wangu, kile kitu ambacho ningekuomba ni kimoja. Hizi kelele ambazo unasikia vijana wanaenda wakichoma choma, wakiwasha mioto kwa barabara, wakikutukana, wakikusumbua mpaka haulali, wanaathiri mpaka afya yako, mpaka jamii yako. Fanya hivi tu kitu kimoja, wacha bunge letu likuwe bunge, wacha kusakama bunge ko, wacha bunge wache kuimba wimbo yako, wacha bunge iwache kudance beat za zenye unawaambia, wacha bunge ikuwe ni sauti ya Wakenya. Nakwambia Bwana Ruto, kwa hii leo ukiwachilia bunge ikuwe bunge, mbunge akubaliwe kukuletea maoni yale ambayo mwananchi anaweza kukuelezea, hii shida yote ambayo tuko nayo haingekuwepo, kwa sababu Wakenya wamechoka kisaikolojia, kiakili Wakenya wamekosa, wana mizigo mingi, hospitali wanaenda SHA haifanyi kazi, eh? Fertilizer ndio wananunua, wanauziwa mchanga. Unaona mambo kama hiyo. Vijana ndio hiyo, hawana kazi. Ukipotea, mwizi akikuja kuibe kitambulisho, sijui unaitishwa pesa ngapi pale. Bwana Ruto, fanya hivi, wacha bunge likuwe bunge, wacha bunge liwache kupigwa ngeta kwenye koo lake, wacha likwambie ukweli wa mwananchi. Na ni machungu na hakuna kitu kikubwa Wakenya wanataka. Wanataka wakae chini uwasikize, na kwa pamoja kama katiba yetu ilivyoelezea kuhusu inclusivity, tutapata tiba mujarabu ya taifa hili na tuweze kusonga tukiwa kitu kimoja na tufikie 2027 kwa amani, na watu wafanye uchaguzi wao ama uamuzi wao kwa njia inayofaa na tuweze kusifika katika dunia mzima. Tafadhali Bwana Ruto, usiwachilie Kenya ianguke. Kenya isianguke tafadhali. Utaingia kwenye historia kama rais ambaye aliwachilia Kenya ikaanguka. Kumbuka, kwa mtu ambaye ako na miaka 50, ako kwa hii dunia, miaka ambayo ako sure kabisa kama ataenda hospitali labda apate dawa ni miaka 20. Hawa majenzi wako kwa hii dunia kwa miaka 50. Kwa nini tusisikie sauti yao, tusikie wanataka nini? Na ujue ya kwamba ukiwatesa saa hii, miaka 10 inakuja, kama uko na miaka 60 utakuwa na miaka 70, yeye ako na miaka 30. Ako na nguvu kukuliko na atakufanya mambo. Wapatie sauti, na kuwapatia sauti, wacha bunge ikue bunge, na bunge liwache kupigwa ngeta kwenye koo lake, liweze kuongea ukweli. Asante.